Work migration, those people, maids, housekeeping, cleaners.
Yeah. Mm. Yes.
Sasa nikapata client mmoja in Dubai, but I didn't know that he's a Lebanese.
Mhm. Yeah. Mhm.
I worked for him for it almost go to 3 months to 4 months.
Mhm. Jaribu kuongea Kiswahili tafadhali.
Nilikuwa nikaenda kufanya miezi 3.
Sasa hii kampuni ilikufuata ukiwa mjini Mombasa, ikakwambia kuna mtu Dubai anatafuta
Yeah, mwajira.
mtu anatafuta kazi, eh?
Yeah.
Nani alikufahamisha habari hizi?
Hizi bahari ni kulikuwa na kanisa, mi napenda kanisa.
Okay.
Nikapata mtu kanisani akasema na deal na watu wenye wanaenda wapi? Dubai.
Eh.
Nikamuomba, nikamsihi, nikamwambia nina watoto watatu na mimi peke yangu ninawalinda.
Mhm. Mhm.
Ninahitaji kutafuta nipate sehemu niweke watoto wangu na niwaelimishe.
Okay. Ndio.
Ndiye akaniruhusu, akanifanyia kila kitu.
Yeah.
Nilikuwa na pasipoti because sio mara ya kwanza kusafiri kutafuta kazi.
Ndio. Ndio.
Mara ya kwanza ilikuwa South Africa. Sasa sikumaliza, nilimaliza contract for 2 years, nikarudi Kenya.
Mhm.
Sasa ndio nikapata ile. Baada ya kupata ile nikaenda Dubai.
Okay. Mhm.
Ni kama client wanakuinterview before you get a client.
Okay. Okay. Na kipindi hiki wakikufanyia mahojiano, kuna pesa zozote unazotoa ili kuweza kusafiri ama kila kitu kimelipiwa?
Sikuwa na pesa, but yeye ndiye alinitolea pesa kwa favor, kwa neema tu, kwa kunihurumia.
Ndio. Ala. Okay. Ehe, ehe. Ehe.
Maana nilikuwa desperate Mombasa, naishi kwa street. Na nikamwambia niko na hii, na akasema utaweza?
Mhm.
Nikamwambia yes, nitaweza. Ndiye akachukua jukwaa la kufanya na kunisaidia.
Okay. Wewe ni mwanamke mwenye familia yako?
Na familia na watoto watatu.
Okay.
Yeah.
Ehe.
Nilikuwa
Ulikuwa kwa kipindi hicho uko kwa setup ya unaishi na mume wako?
no, hapana.
Okay.
Shishi na mume.
Watoto walikuwa kwa wapi kipindi hiki?
Kipindi hiko nilikuwa na mtoto namba 2.
Okay.
Nilikuwa naishi naye kwa street Mombasa.
We.
Alinipata kwa street na akanisaidia.
Okay. Mhm.
Akanitoa, akanipeleka kwa kampuni.
Mhm.
Hiyo kampuni ikanichukua, ililipa kila kitu, ilifanya everything.
Mm. Okay.
Wakanichukua wanipeleke Dubai.
Mhm.
Washanipeleka Dubai, nikapata client mmoja, ni Mlebanisi.
Mm. Okay. Okay.
Before tutoke Dubai tuende Lebanon, alikuwa mjamzito.
Yeah.
Katika hiyo hali wajawazito, kumbe Lebanese when they wakiwa na ujauzito lazima wakishazaa waende kwao.
Mhm.
Na nikaambia kampuni mimi sitaki kwenda Lebanon.
Mm.
Wakaniambia hiyo ndio nini wanasemaje, masharti ya kampuni nitayafuata, popote utaenda na client unaenda na yeye.
Mm. Okay.
Sasa mimi nikaamua kwenda Lebanon. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 7.
Mhm. Na ulikuwa umeishi Dubai kwa muda gani kabla kwenda Lebanon?
Ilipo miezi 4.
Okay. Mhm. Na katika hii miezi 4 au hali ilikuwa ni vipi? Ulikuwa unaheshimiwa? Hali ya kazi iko nzuri?
Dubai haina shida sana, kuko kuzuri.
Ndio. Yes.
Maana nilienda na kampuni, sikuenda na mtu binafsi.
Okay.
Kampuni ilikuwa inatutetea sisi wafanyakazi, ndiyo ilinipatia masharti ya mimi kutoka Dubai kwenda Lebanon.
Mm. Okay.
Lakini vile tulitoka Dubai tukienda Lebanon, sikujua ndani mwangu kuwa chenye huyu boss amepanga ni tofauti.
Ambayo ni gani?
Ambaye tulipoenda Lebanon, si sasa si amejifungua, ninalea watoto watatu.
Ndio. Ehe.
Tukaenda kwao. Tulipoenda kwao, sijui kama mimi nilikuwa na pressure.
Mm.
Kwa sababu bwanake alikuwa ni mtu wa kushout.
Mm.
Sasa mimi navumilia kwa sababu ya watoto wangu.
Anashautia nani? Anakushautia wewe ama anakushautia?
Shoutia mimi every time noise. Mwarabu ana utu.
Mhm.
Mwarabu hana utu, awe Lebanon, awe Qatar, awe wapi.
Okay.
Mwarabu hana utu.
Usijumuishe.
Ana binadamu, ana ubinadamu.
Okay.
Maana ni Dubai, nilikuwa kule.
Mm. Mhm.
Nikatoka kule nikaenda Lebanon.
Mm.
Nilipoenda Lebanon, I fainted.
Okay.
Nikatupwa hospitali.
Mhm.
I wake up, nikatupwa kule.
Ukatupwa ukapelekwa.
Hiyo ni kutupwa, maana waliniweka na wakaniacha.
Ehe.
Hiyo baada ya kuamka ndio wakanielezea na daktari.
Mhm.
Hiyo ni kutoka kwa daktari.
Ukaambiwa nini?
Nililala kwa hospitali for 1 month in coma. I don't talk.
You lie.
Yeah, I don't talk.
What happened? Ilikuwaje?
I didn't know. But kwa hospitali daktari ndiye alinieleza I have hypertension.
Yeah. Sasa nini kilikupelekea ukapata koma ukalala kwa mwezi mzima hospitalini?
I don't know.
To date.
Yes, for 1 month.
Hukutaka kujua ni nini?
Sikutaka kujua, ni baada ya kuamka ndio wananieleza na daktari what happened.
Mhm.
Na ni nini kilinifanya nikagonjeka.
Okay.
Ndiye akaniambia wewe ulikuwa na hypertension but you didn't know.
Mm.
Na ningelijua vipi?
Maana huyu bosi wangu namwambia nasikia vibaya, nasikia mwili sina nguvu, nasikia ni kama naishiwa na nguvu, na sikuli sikunywi. Ilimshinda nika faint. Kufaint ni ile wakati nimebeba maji nataka kupeleka bafuni nioshe watoto. Hapo ndio nilianguka. Hiyo ndio nakumbuka.
Nikuulize.
Yeah.
Uarabuni hakuna shawa? Hivi unachemsha maji na ndoka sisi. Shawa hazifanyi kazi.
Penye tulienda kule kwa mama yake, shawa haifanyi kazi.
Ala.
Ni kama imewachwa kwa muda mrefu, vitu havifunction.
Ah.
Nilipata vitu yani viko vizee, vinataka kutengenezwa.
Okay.
Na sasa mimi sikujali hizo, mimi ni Mwafrika. Nikaweka maji kwenye moto, nikachemsha.
So ulichomeka? Uliweka Okay.
Sikuchomeka. Nilikuwa nishachanganya ishakuwa baridi ya kuosha watoto.
Ah, okay.
Ni kama nilitereza.
Okay.
Tiles, unajua tiles. Na ile wakati nang'ang'ana na watoto, unajua tu boys vile wanakuanga, wako na utukutu.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa nikajaribu kuita mwingine, nikatereza. Na vile nilianguka hivyo ndio nilikoma hivyo.
Okay. So ulikutana vipi na shirika la uhamiaji duniani?
Sasa vile nilitoka, vile waliniacha hiyo for one month nikaamka, wajalipa bili ya hospitali na akaita mdaktari mwenye anaongea Kiingereza.
Ndio. Mhm.
Maana yeye ni Mwarabu, mimi sielewi Kiarabu. Alipoita daktari wa Kiingereza akaniambia ananichukua ananipeleka Daura, ni Lebanon.
Huko ni wapi? Mhm.
Ni kama nikuwa hapa Nairobi, capital city of Nairobi ya Kenya ni Nairobi, wanitoa nipeleke Eldoret.
Ndio. Mhm.
Eldoret kuna Africans, Kenyans, Cameroon, Ethiopians, Bangladesh and Nigerians.
Mm. Mm.
Sasa akasema hapo ndio unaweza kufanya nini? Kuongea na Waafrika wenzako, ueleze kenye kina happen, because aliniwacha bila passport, aliniwacha bila any document. You can imagine that.
We,
And you're in another country, you don't know anything, you don't know anything. Haujui chochote.
huna pesa, huna passport.
Sijui chochote, sina pesa, sina passport, sina lolote. Hajanipa mshahara wangu, hata angeniwekea pale. Nikiamka nichukue nijiandalie.
Lakini kwa hii miezi 4 uliweza kufanya nao kazi au walikuwa wameshakulipa?
Kwa miezi 4 walinilipa miezi 3.
Okay. So huu mwezi ndio uje kuwa mgonjwa muende Lebanon, bado ulikuwa hujapata.
Tukitoka Dubai, yeah, sijapata mshahara.
Okay. Mshahara wako ukipokea ulikuwa unapeleka wapi? Unatuma nyumbani?
Nilikuwa natuma nyumbani.
Nani alikuwa anakulelea watoto wako?
Natumianga sistangu.
Okay. Safi, haya. Ukaambiwa unapelekwa mji mwingine.
Yeah.
Ikakuwaje?
Nikakubali kwenda kule kwa huo mji. Ule mji nikawa mgonjwa, nikaanguka.
Mm. Okay.
Nilipoanguka mwezi mmoja nikaamka. Daktari akanieleza niko na pressure.
Mm.
Akanichukua akanipeleka kwa Afrika Daura. Nikapatana na Mwafrika mmoja Mkenya. Ni lugha yangu Maragoli.
Mm.
Aliponichukua nikakaa siku mwanamke huko, hakuna wanaume wa Kenya, hakuna huko, ni wanawake wa Kenya.
Mwanamke mwanamume? Mm. Wanawake tunatafuta jamani ise. Ehe.
Wanawake wengi sana, single mothers, 3 children, 4 children, wamekuja kutafuta.
Mm, mm. Yeah. Mm.
Mimi sikujua wamekuja kutafuta. Kumbe wa Kenya wanafanya prostitution, inaitwa taraki. Wakutombe mkundu, ulambe mboro, upate hiyo.
Ah, mama, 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 lugha, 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 lugha. Tumia lugha sawa.
Hiyo ndio ufanye nini?
Tumia lugha safi tafadhali. Yeah.
Sijui nitatumia kigani, nikitumia Kiingereza ndio kizuri.
Ah, sema tu prostitution imetosha. Woo.
Prostitution. Ufanye sehemu za kwenda choo na ulambe kwa mdomo ndio upate $100. Nikasema gaya, nikashtuka. Nikasema Mungu, nimekuja wapi? Nani hii ni dunia gani? Na mbona ukanileta hapa? Nikawa na stress, hasa hata pressure ikapanda juu.
Ulifanya?
Nikatoroka kwa huyo msichana, maana ameniambia nifanye. Hiyo ndio kazi wanafanya, hakuna kazi yoyote.
Mm.
Nikajaribu nikamwambia hakuna hata kazi ya kuosha vikombe, nipate pesa nirudi kwetu.
Mm.
Nilipotoroka hapo nikaenda naitwa Naba.
Mm.
Naba nikapatana na Wakenya tena.
Unatoroka vipi na una hela?
Si ni kutembea.
Okay.
I'm a walking woman, I walk.
Mhm. Okay. Mhm.
Sasa nifanyeje?
Okay.
Nibaki huku nikufe mimi?
Okay.
Nikatembea nikaenda Naba. Ni mwendo mrefu. Nilipofika Naba nikapata Wakenya, but nikapata karibu na kanisa. Nikajaribu kuwaeleza shida yangu na penye natoka. Wakanichukua kwa hiyo kanisa. Nikakaa na Mkenya mmoja. Mkenya mmoja huyu akaniambia, kazi yenye tunafanya hapa EUNICE ni hiyo tu kazi ya prostitution, hakuna kazi ingine. Mimi nilirepiwa mtoto namba 3 niko naye, hata nimekuja naye maana sina mtu wa kuachia. Hiyo mimba nimepata kwa street. I don't know who is giving me. Siwezi kukueleza baba, siwezi kukueleza ni nani. Sasa hapo kuna msichana anaitwa Mkenya mmoja.
Mtoto wa Kiarabu.
Yeah.
Sijui ni Mwarabu, ana nywele nyeusi.
Okay.
Niwe sijui ni Mwarabu, ni Mwafrika, I don't know. Sasa katika hiyo hali ndio nikakutana na UN.
Mm.
Msichana mmoja anaitwa Elsie, alikuwa anatembea tu kama Mkatoliki.
Kipindi hiki umebakwa, samahani, umebakwa, ulienda hospitalini, uliripoti?
Sasa yeye huyo ndio alinisaidia kutoka hapo.
Ah.
Yeye ndiye akanipeleka hospitali. Before hata nitoke huko walinihudumia. UN ilinihudumia.
Mm.
Ikanipeleka hospitali, wakanicheck kama nina magonjwa mabaya ama kama nimeshikwa na, walipata mimba.
Mm. Why?
Na hiyo mimba sina damu na niko na pressure.
Mm.
Sasa wakanisema huyu hawezi safiri,
Mhm.
lazima tumuhudumie.
Mhm.
Wakasema niishi huko wanirendie nyumba, nikawakataza.
Mm.
Nikaambia watoto wangu wako taabani, watatupwa kwa street nisipoenda, maana miaka ngapi sijalipa nini, sijawapatia pesa.
Mm. Mm.
Nikaeleza huyo msichana anaitwa Elsie, akaniambia Eunice, okay, we have United in Kenya, they can help you.
Mm. Mhm.
I will send you, I will give you the number, but before I give you the number, I will talk to them.
Yes. Okay.
Sasa katika hiyo hali ya kuhudumiwa nikapona, nikakuwa kwa afadhali. Sasa ndio wakanilipia ndege, wakanirejesha Kenya.
Ndio. Okay.
Waliponirejesha Kenya, sikuwa na pahali pa kukaa.
Mm.
Before sasa unajua sasa amecommunicate na huku na hawezi chukua saa hiyo.
Mhm.
Akaniweka benching kwanza, akaniambia Eunice, look where somewhere you can sleep a little bit before we organize something, because umetuambia we cannot move just like that.
Mm.
We need to protocol.
Mm.
Tufuate ni tukusaidie.
Tukusaidie. Ndio.
They have really helped me.
Okay.
Hao ndio wamenileta mpaka penye nimefika. Wakanitafutia nyumba, wakanilipia for 1 year.
Mhm. Sehemu gani?
Sehemu za Kaloleni Jogoo Road.
Okay.
Wakanipa chakula, nikajifungua, wakalipa pesa ya hospitali, nilifanyiwa operation.
Ilikuwaje kubeba ujauzito ambao umedhulumiwa kijinsia, umebakwa? Ilikuwaje kubeba ule ujauzito?
It was very pain. Sitaki kukumbuka na sitaki kuongelea because it is so so painful.
Mm. Mm. Na mtoto huyu uhusiano wako na yake uko vipi?
Uhusiano wangu nilienda guiding and counseling with human rights.
Ndio. Yeah.
Before nikutane na hawa human rights, they talk to me too much.
Mm.
UN alikuwa na rafiki msichana Lucy, alikuwa na mtu fulani before anilete kwa hii standard, he talked to me. Akaniambia nijikubali, I need to accept.
Mm.
Sikukuwa nakubali.
Uhusiano wako na huyu mtoto sasa hivi ana umri gani kwanza?
Ana mwaka 1 na miezi 4.
Okay. Uhusiano wako uko vipi kama mama na mtoto huyu?
Kama mama saa zingine na feel vibaya, namtandika, namuongelesha mabaya, kama nimekasirika, kama naona maisha hayaendani vile nataka. Siwezi danganya.
Mm.
Naweza muongelesha maneno machafu mbele za Mungu mpaka nafika pahali nasema God forgive me. Mimi ni mwanadamu.
Mm.
Maana sikutaka kupata mtoto, nilitaka kutafuta pesa na nimepata mtoto. Na sikutaka kumtoa. Walinikataza nisimtoe. Nikimtoa niko na pressure, nitakufa. That is my journey.
Mm.
In all of these conclusion I can conclude, it is United. He has helped me until I'm now the way I am.
Okay.
I appreciate.
Mm.
Na huwa nasema Mungu akaendelee kuwabariki, akawapanue.
Okay. Kulingana na story yako na kitu ambacho uliweza kupitia, dada Eunice, unaweza kurudi tena leo ukasikia kwamba kuna opportunity imeweza kujitokeza, unaweza kutoka nje ya nchi kwenda kutafuta riziki?
No.
Never.
Naweza kuadvise watu, Kenya ina kazi.
Mm.
Kenya si kama ile wakati ni inafika tunatoka nje za nje kutafuta. Tunakutana na mambo mengi. Si mimi peke yangu nimedhulumiwa, ni wengi. Hata wengine nashindwa kuwasaidia, maana mimi niko kwenye shida. Wengi Waarabu ana utu, ana ubinadamu.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi kwa mwezi?
30,000.
Okay, za Kenya 30,000.
Yeah. Yeah.
Okay. Nije kwako Kenneth Oduor, ambaye ni afisa wa mawasiliano shirika la uhamiaji duniani. Sasa hivi shirika hili la International Organization for Migration ilianza lini na kazi yake haswa ni gani?
Asante sana Masawe. Sasa shirika la uhamiaji duniani linapojulikana kwa kimombo kama International Organization for Migration ni moja yao ya shirika la United Nations. Na kazi yetu ni kuhakikisha kwa watu wanapoenda uhamiaji wanafanya kwa njia iliyo sawa, njia iliyo huru, njia iliyo na haki na kwa njia inafuata sheria na pia ina maana that is also safe for them. Kwa maana umesikia story ya Eunice na zile dhulma amepitia. Na sasa kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali hapa eneo la Afrika Mashariki, pembe la Afrika na popote duniani kuhakikisha kwa watu kama Eunice wanapotoka nchi zao kwenda nchi zingine kutafuta ajira ama kwa njia yoyote ile, wanapata haki, na wanapofanya kazi pia wanapata, wanapofanya pata ajira, wakifanya kazi wanalipwa kwa njia inayofaa, ili tusikuwe na maneno kama haya ambapo watu wanadhulumiwa na watu wanapitia mateso kama aliyopitia. Kwa maana ni vyema kusema kuhama mtu kutoka nchi yake kwenda nchi ingine kutafuta ajira, hiyo ni haki yake, na sisi kama shirika pia hatuna uwezo wa kusimamisha watu kuhama kwa maana hatuwezi tukawakataza, hatuwezi kuwakataza kwa maana ni haki yao.
Ala, hamna uwezo kweli. Ndio.
Kuhama ni haki ya kila mtu, ila kazi yetu ni kuhakikisha kuwa wanapohama wanapata haki, wadhulumiwi na wanahama kwa njia inayofuata sheria, what we call regular migration, so that we don't have people moving, wanatoka nchi zingine kwa njia iliyo nyuma ya sheria. Kwa maana ukitoka nchi yako, nchi tuseme umetoka Kenya uende Uganda kwa njia isiyofaa ama kinyume ya sheria, saa zingine kukusaidia inaweza kuwa ngumu, kwa maana hakuna mtu anajua uko pale, na pia hizi zinafanyika kwa maana watu wanapitia kwa mikono ya ulanguzi wa kibinadamu. Najua ushasikia or what we call human trafficking. Lakini tukifanya kuwe na sheria na nchi katika, wacha nikwambie kwa mfano, juzi hapa April tumeleta mawaziri wa labor kutoka nchi 11 ya Afrika Mashariki
Ndio.
na Mashariki na pembe la Afrika, East and Horn of Africa, na walipokutana waka agree kuwa watakuwa wakiongea kwa lugha moja na watakuwa wakishirikiana kuhakikisha kuwa wanaohama kutoka eneo hili kuenda nchi zingine wanapata haki yao na wanalipwa inayofaa na wanapata ajira kwa njia inayofaa na wanapata ajira zile haziwadhulumu. So it's very important that governments in the region, ukinikubali niongee kwa lugha ya Kimombo kwa dakika chache tu.
Okay.
It's very important that governments from this region talk with one voice to ensure that migrants from this region, when they move to other countries, they have their rights, they are paid in time, and they have access to services.
Okay. So iwapo sasa nakupatia mfano Eunice ametoka, sawa eh?
Yeah.
Ameenda ameitwa na kampuni fulani. How is it that you guys are going to ensure that mtu kama Eunice na wengine wengi tu ambao wanasikiliza kipindi sasa hivi wako na contact za IOM kujua kwamba in case chochote kitakwenda vibaya naweza kuwasiliana na mtu kutoka afisi hii ili niweze kusaidika nisidhulumike? Maanake it is very painful kusikiliza story ya Eunice. Okay, kitu alichopitia uko hospitalini, hauna watu kidogo, ubakwe on the streets, umebeba ujauzito kwa she's resenting an innocent soul. Umenielewa eh? So ni vipi kama shirika mnaweza kuhakikisha kwamba mnafanya kazi na kampuni ambazo zinapeleka watoto wetu, wasichana wetu, kina mama kwenda nje kutafuta ajira na riziki?
Sisi kama shirika kuhakikisha kuwa watu kama Eunice wanafanya kwa njia iliyo safe, kwa njia ya haki, tunashirikiana na serikali zote duniani. We work together with governments kutoka hapa, na pia unajua watu wakihama kwa njia ya kisheria.
Mi naona kidogo Kenneth, Unajua serikali ni mkono wake ni mrefu. Sawa eh? Na kitambo nije kutafuta kazi sitaenda kwa serikali. Naanza na hizi kampuni. So we are starting from the root of the problem, which is the companies we are talking about right now. Alifuatwa na mtu katika kampuni fulani ambayo ilimsafirisha, wakalipia, wakagharamia kila kitu. So tukianza kusema tunashiriki na serikali, ina maana kwamba cause huyo alisaidia serikali hata kumsaidia.
Yeah, even acha nikate kidogo.
Umenielewa?
Ni kweli kwa wacha nikueleze.
Ama mimi ndio sielewi? Yeah.
Watu wanapotoka, tuchukue mfano wa Eunice.
Eunice. Yeah.
Alitoka hapa
Kupitia kampuni.
yes, kupitia what ile tunaita private recruitment agencies.
Okay.
Wanawachukua, wana ensure wako na papers, alafu wanawatafutia watu wa kuandika kwingine. Sasa sisi kama shirika saa hii tuko na program that tunafanya training kwa private recruitment agencies hata hapa Kenya kuhakikisha kuwa wanajulikana, tunaweza wapata ama serikali inaweza wapata, wamekuwa registered na government, wanajulikana ni hii ni kampuni hii inafanya hii na inatoa watu hapa na inapeleka huku. Sasa tunawapatia training pia kuensure that hao wanawatoa hapa na kuwapeleka nchi zingine wanapata haki yao wanapofika huko, na wako na pepa zao na kila kitu iko kwa njia sawa.
Okay. So in this case, kampuni iliyompeleka Eunice walivunja imani yake. Sawa eh? Hawakusimama naye mpaka dakika ya mwisho. Sheria na masharti kutumika. Sio eh? Kapelekwa Lebanon. Aliambiwa mahali client anaenda unakwenda. Ila tu kwamba baada ya Eunice kuwa mgonjwa akatupiliwa mbali. So kama shirika linafanya mafunzo na, I mean working closely with these companies, inakuwaje kwamba hawakufuatilia story ya Eunice?
Unajua,
Ina maana kwamba mnaweza kuwashtaki?
wacha nikueleze. Haya nimewaita private recruitment agencies, ziko mingi mingi sana. There are as many as those looking for employment. Sasa kuna wale sisi kama shirika tumesha identify na tunafanya kazi nao na tunaendelea kutafuta wengine wale tunaweza fanya kazi nao na kuwapatia training ili watu kama Eunice ambao wanatoka hapa nchi ya Kenya wakienda nchi zingine kutafuta ajira wanapata haki zao. So hatuwezi tukasema tunajua all private recruitment agencies, lakini tumeweka mikakati ya kufanya kazi nao, na pia unajua huwezi fanya hapa kwa nchi bila kushirikiana na serikali. So tunafanya ushirikiano na serikali na pia tunawaleta hao ma private recruitment agencies na tunafanya nao pamoja na kuwapatia training ili tusikue na story kama hizi unasikia ya Eunice.
Wakivunja sheria, shirika linachukua hatua gani?
Yeah. Unajua, tuseme ukivunja sheria hapa Kenya, mwenye jukumu ya kuhukumu mtu kwa kuvunja sheria ni serikali. It's the mandate of the government.
Na aliyedhulumiwa.
Na sasa ndio maana sasa nilikuwa nakueleza kwa sisi tunajaribu sana kushirikiana na serikali ili tufanye uhamiaji ikuwe sawa, ikuwe salama kwa kila mtu.
Salama. Okay. Iwapo unasikiliza kipindi sasa hivi, pengine uko katika mpango huu, kuna mtu amekuambia kuja nikupeleke Saudi Arabia 50,000 a month, okay? Ni vizuri kujua kuwe kama mtu mzima, okay?
Yeah.
Ni vizuri kujua unakokwenda na iwapo kwamba mambo yatakuharibikia ni nani unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja. Shirika la Uhamiaji Duniani kipindi hiki inasema kwamba imejitokeza na kusema kwamba inatetea haki za wahamiaji, okay, na usalama wao ni very key. So kuna namba ya simu pengine Kenneth, mtu yote anaweza kuwasiliana nanyi iwapo kwamba ana feel we hapa sasa kuna red flag.
Tuna maofisi, ile naweza sema tuko na ofisi kila nchi hapa duniani, na umesikia hata Eunice ameeleza alisaidika kutoka kwa ofisi yetu mahali alikokuwa, na hiyo ofisi ndio iliwasiliana na ofisi yetu iliyo hapa Kenya. So yes, so tuko na ofisi kwa kila nchi hapa duniani.
Kumhamisha. Okay.
IOM has offices in every country in the world. Yeah.
Okay.
To step up na kusaidia watu kama Eunice.
Okay.
22494 nambari yangu SMS, @MassaweJapani, Twitter, Insta, Facebook. Iwapo una swali, nakupatia fursa hii ya kuweza kusema na Eunice Mbuchi ambaye amekuwa na experience first hand ya kufanya kazi nje ya nchi. Okay, is it really green on the other side? Okay, unaweza kupatia fursa kuweza kusema naye moja kwa moja, and of course niko naye afisa wa mawasiliano Kenneth Oduori, International Organization for Migration. Iwapo una swali kwake pia nakupatia fursa hii ya kuweza kusema naye moja kwa moja. Iwapo samani kipindi hiki unasikiliza kipindi wewe umetaka kutoka nje ya nchi kwenda kutafuta ajira, nimekuletea Eunice Imbuchi ambaye anakupatia real life story yake. Sijui kama umeweza kupata niki kidogo tu kuelezea ni kwamba Eunice anasema ameweza kupitia mateso mengi sana katika nchi ya Lebanon, eh?
Yeah.
Ya mpaka kabakwa na akapata ujauzito akamzaa yule mtoto. Eunice anasema wakati mwingine haisi kwamba anampatia huyu mtoto hata mapenzi ya mama. Anashikwa na hasira, anamshautia yule mtoto wake, anatoa maneno machafu kwa mtoto wa mwaka moja na mtoto mwenyewe haelewi. Ya ila tu kwamba Eunice, nije kwako kabla sijakuja kwa Kenneth Oduor. Jinsi ambavyo huyu mtoto uliyemzaa na wale watoto wako watatu ambao ulipata kabla kuondoka, uhusiano wao uko vipi? Umejaribu kuleta ukaribu na kuwaambia kwamba ni mtoto, ni ndugu yenyu, ni mtoto wa kike ama ni kiume kwanza?
Ni wa kiume.
Samahani tena. Ehe.
Ni wa kiume.
Okay. Una watoto wa kike wangapi?
Mmoja.
Okay.
Wa pili ni wa kiume. Imekuwa ni ngumu sana kuweka hao watoto kukuja wakuwe brothers and sisters.
Why Eunice? Ametoka kwa tumbo lako.
Ametoka kwa tumbo langu.
Kitendo kinyama yenyewe kilifanyika.
Kilifanyika ya.
Yeah.
Na sasa watoto kujaribu, najaribu bado wako young. Ninajua wakifika wakubwa. I'm trying my best. Vile nawezesha. But ni ngumu.
Ulimnyonyesha mtoto huyu?
Nimemnyonyesha, hata bado namnyonyesha. Sijaacha kumnyonyesha.
Mimi ni mama pia. Na wakati ambapo umeweka mtoto wako kwenye mkono wako, unamnyonyesha, mnaangalianaga. Umenielewa? Alafu kuna ile bond tu kati ya mama na mtoto wanapoangaliana kwa macho. Did it ever happen for you?
Kwa huyu mtoto namba 3, it is very hard. Very, very hard. But I'm trying. I'm really trying.
Nzito.
It's not easy.
Kweli?
Paka umefika unapasuliwa kwa ajili. Mimi sizaangi kwa kupasuliwa, nazaa kwa normal. But imefika paka napasuliwa. Nikifikia uchungu wa hiyo kipasulio, namweka kwa uchungu kwa mtoto. Maana mimi ni mwanadamu.
Kweli.
Yeah. Lakini inabidi vile naendelea kuongea na watu, ndio vile naendelea kusamea. Vile naendelea kuongelea na watu, ndio vile naendelea kuweka bondi ya mtoto na mimi na wenzake.
Anakutaga mama, ndio ameanza kuzungumza.
Ndiye anaanza kuzungumza baba, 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 mama, lala, lala.
Mama.
But she's a very cute boy. Very cute.
I'm so sorry my dear. Sijavaa viatu vyako, kwa hivyo siwezi jua safari yako imekuwa vipi na uchungu wako. Ila tu kwa sasa kwa msichana yoyote ama mwanamke yoyote kipindi hiki ambaye anataka kutoka nje ya nchi kwenda kutafuta riziki, wewe unaweza kutoa ushauri gani? Yaani ya ukweli tu from your heart.
Mi ushauri from my heart, siwezi ruhusu mtu kwenda nje. Siwezi. Siwezi. Na siwezi tamani. Hata awe rafiki yangu, hajaribu kunieleza, namwambia no. Don't go there. It's not good. Maana huko ni mateso tu.
Kenneth, lakini mbona why, how comes kupitia, unaona hii ni story ya ukweli, si ati ni fiction. Mbona we don't learn? Manake story za mateso zimezungumziwa sana. Na huyu ni Eunice hapa anasema siwezi kumshauri mtu yeyote kutoka nje ya nchi kwenda kutafuta riziki. How comes we never learn?
Asante Masawe. Pengine kwa kusema ni kuwa si kila story, si kila mtu anahama hapa na kwenda kwingine ni story yake pengine ni negative ama depressing. Pia kuna positive stories.
But asilimia kubwa.
Kuna wale wamehama wameenda nje na wakatuma pesa huku nyumbani na wamefanya biashara huku.
Yeah.
Ile tunaita remittances, na wanasaidia familia zao na hizo hela wanazopata huku kwingine.
Ndio, hatukatai kuna hizo negative stories kama ya Eunice na ni jambo inayo umiza. Na vile nilieleza kuwa ile ushirikiano tunafanya na serikali ni kuhakikisha vitu kama hizi hazifanyiki. Pengine kuambia watu pale nje ni kuwa government, serikali, tuseme kwa mfano serikali ya Kenya, wana register saizi private recruitment agencies, na ukienda mtandao utazipata, wanakuwa registered na Ministry of Labor, so that an agency ikikutoa hapa ikupeleke nje na kitu ikufanyikie, ni rahisi kufanya tracking badala ya kuenda na agency ile haijulikani ama haiko registered na government. Na pia kuna ile kitu tunaita bilateral labor migration agreements, ile serikali zinafanya na zile nchi zingine, na ile tunawaleta, nilikuambia hapo awali tuliwaleta mawaziri wa labor, ni kufanya hizi labor agreements zikuwe na nguvu, na pia serikali za eneo hili ziongee na lugha moja. Tuseme ukiwa, nipatie kwa mfano, ukiwa Qatar na we ni Mkenya, unaweza enda kwa embassy pengine ya Uganda na usaidike, because there's oneness hiyo ya nchi zinazotoka eneo hili, nchi Afrika Mashariki na pembe la Afrika. Na tunafanya juhudi kila wakati na kila siku kuhakikisha kuwa watu wanahama kwa njia inayofaa na kwa njia ya usalama ili wasikuwe na mateso. Kwa maana kutafuta riziki ni kitu ya kila siku. People will always be looking for jobs and people will always be moving to look for jobs, either out of desperation or because hakuna nafasi ya kutosha wanapotoka. So ile tu inafaa tufanye sisi ni kuhakikisha kuwa watu wanahama kwa njia ya usalama.
Okay. Kuna namba za simu pengine moja kwa moja, ndio swali ambalo linaulizwa hapa na msikilizaji fulani. One is planning actually to leave.
Ana kwenda
Namba ya simu la shirika, iwapo kwamba angependa kuwasiliana moja kwa moja.
pengine akienda mtandao atapata namba zetu pale.
Ndio. Okay. Mboni
www.im.int .in.int /ro.
www.iom. Okay. Okay. Maneno yako ya mwisho Eunice Imbuchi tukimalizia?
Neno langu la mwisho ningelipenda kama nchi yetu ya Kenya. Ningelipenda kama nchi zingine vile wanaweka, vile wameamua kuweka shirika pamoja na kuleta kutusaidia. Kama Lebanon, we doesn't have our consulate, is a Lebanese consulate. Ni Mlebanese, si Mkenya. I wish wangeweka kama kwa nchi yeyote, wajaribu kuweka nchi yetu je tunaweza kuwezesha kutusaidia, maana Mwarabu hawezi kutusaidia. But angekuwa Mkenya pale angetusaidia. Unaona, angetu help. Lakini kwa sababu hakuna Mkenya, ni Mwarabu, basi sasa inakuwa ni shida. Ningeomba government yetu ama ningeomba organization ituweze kutusaidia penye tunakuwa migrant, tupate watu wetu. Kunajua kupata hii kwa wengine wana simu, hawawezi kuwa kwa mtandao. Unaona sasa, lakini wakipata pahali kuna mtu wa nchi yetu wa government, yeah, ukitoka huku unajua we have in Lebanon we have Kenyans organization, labor people.
Ukitoka huku ujue.
Mpaka kuko na hata kama ni yeah.
Maanake wewe ulikuwa pia umeenda blindly hujui.
Naona sasa hivyo. Hata kwa sababu walinipeleka consulate. Kwa consulate ni ufanye prostitution, upate pesa, umletee pesa. Haizi kukutoa nje ya country. Naona. Lakini but kama tungepata Mkenya ama mtu yoyote but ameandikwa na government yetu atusimamie kama migrant. Naona hapo angetusaidia. Maana United, yes, it is all over the world. Lakini inabidi wenye wana simu ya mtandao. Naona unakosa kumeet.
Utoke huku na full information.
Yeah.
Okay.
When you come here you pate information yako vizuri. Usiende tu kwa sababu unaenda kutafuta pesa. Maana inatakikana tena utafute uhai wako penye unaenda.
So kipindi hiki unafanya kazi gani?
Kipindi nafanya biashara.
Okay.
Yeah.
Kazi ya nyumba hutaki tena eh?
Ah, sitaki tena. Siwezi hata kuruhusu. Kwanza ninataka wale wamama wamekomaa, ni heri wakae watafute biashara.
Naye watoto wachanga hawaelewi chochote, wanapatana na malukumba huko. Huko wanakuwa Lebanon, wanakuacha gerezani. Na hawatakuuliza Kenya, hawatakuja kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna mtu yote wa kumtetea Mwafrika. Unaona, hawatatetea Lebanese, but hatatetea Mwafrika. Na kama singekutana na UN, na kama huyo mama angepita, ningefanya. But United, I thank for United. God bless them. That's the only thing I appreciate.
Okay. Okay. Kenneth, nikupatia safari ya, I mean, dakika hii, maneno yako ya mwisho unasemaje?
Pengine kueleza tu ni kuwa ningependa kuwaomba wale wanahama kwenda nchi zingine kufanya hivyo kwa njia ya kisheria na pia kutumia zile agencies, private recruitment agencies zile zimekuwa registered na serikali, kwa maana kwa njia hiyo ni rahisi kuwasaidia.
Na unajuaje, sorry nakurudisha nyuma kidogo, unajuaje kwamba hii agency ni legit, hii ni sawa? Maanake siku hizi ziko nyingi fake, eh?
Yeah.
Mtu anaweza kutofautisha vipi zile ambazo ziko legit na zile ambazo si legit?
Ukienda kwa mtandao, kwa ile mtandao ya serikali inaitwa NEMIS, utazipata hapo zile zimekuwa verified na serikali na ziko
Okay. Oh. Lakini wasichana wetu jamani, do they do background check?
They don't do because of desperate. Unajua saa zingine hauna chochote. Sasa si unaona mimi nilikuwa naishi kwa street, nikaamua tu kufanya hicho kazi. Kama ningekuwa niko na pahali kitu na
Hauna hiyo information anyway, so you not know.
you don't know.
Yeah, so usijiblame.
Yeah.
Yeah. Okay. So enda kwa NEMIS alafu ukague ni firms gani ambazo ziko registered na ni legit.
zile na serikali na ni legit.
Yeah? Okay. Okay. Maneno ya mwisho?
Ningependa kusema tu uhamiaji inapofanywa kwa njia ya usalama na kwa njia ya kisheria inaweza leta maendeleo. If migration is managed well, it is a big, big source of development both for the receiving countries na wale wanatoa watu wao wakipeleka wale mahali wahamiaji wanatoka wakienda kwa nchi zingine. Kwa maana unaweza pata hapa Kenya tuko na skills kwa njia kwa area fulani na pengine Uganda hawana hizo skills. So tukitoa watu hapa tupeleke kule, wanajaza hizo nafasi. So kile tunaita skills gap. So they fill the skills gap. So tukifanya uhamiaji kwa njia ya kisheria na kwa njia ya usalama, ni inaweza leta maendeleo makubwa makubwa sana kwa eneo letu na hata kwa eneo zingine duniani.
Okay. Asante sana Kenneth Oduor na EUNICE Mbuchi leo kwa kutembelea studio zetu. Msikilizaji, nimekuwa na Kenneth Oduor, afisa wa mawasiliano International Organization for Migration, yani shirika la uhamiaji duniani. Usitoke nchini Kenya kama una right information, sawa. So unaweza kutembelea either NEMIS samahani, kuangalia ni shirika gani ama kampuni gani hii inataka kupatia kazi, ama ukatembelea tovuti ikiwa ni
.int.
www.iom.int ili uweze kupata maelezo kamili na kuweza kuuliza maswali. EUNICE Mbuchi ambaye ameweza kutupatia ushuhuda wake tu jinsi maisha ilivyokuwa alipotoka nchini kwenda Dubai alafu Lebanon. Okay. Safi, had an amazing time. Kesho pia ni siku majaliwa, tukutane, lakini usikose kuanzia saa 9 hadi saa 1. Mbusii na Lion saa 1, Bramwel Mololo, masuala ya kisiasa.